Naitwa Mchungaji Dr. Jacobo Mutash. Ninachunga kanisa la EAGT Kiloleli hapa Mwanza. Lakini pia mimi ni mshauri wa kamati ya amani ya mkoa wa Mwanza. Tunashuhudia hapa ligi inayoendelea au niseme kombe la Mufti. Kuna ratiba imetoka, timu zinapambana, lakini pia na kamati ya amani sisi tumehusishwa kwenye hii ligi. Tunapambana na viongozi mbalimbali. Jambo hili ni jipya kwanza. Nimpongeze Mufti moja kwa moja. Unajua michezo ni urafiki, michezo ni afya. Mufti, baba yetu Mufti alichowaza ni kitu kizuri sana. Yani ni kitu kizuri mno kwamba kinakwenda kuunganisha nchi hii. Watu watashangaa. Mufti ameanzisha, lakini ni kitu kikubwa sana. Baadaye kitaleta matokeo makubwa. Lakini niko fit. Sasa navaa jezi, navaa raba zangu, naingia uwanjani. Mimi ni namba 7. Usubiri uone kinachotokea. Kabisa. Nilicheza zamani ni kweli, nimekuwa kocha zamani ni kweli, sasa ni mzee. Timu yetu kamati ya amani ya mkoa namba 7. Namba 7 ya uhakika. Ni letu, hata wote wanajua. Kwa sababu tuliomo wote ni mastaa. Mastaa wa zamani. Wanaonifahamu wanaweza wakaunga mkono hiki ninachokisema. Mimi nilikuwa napiga zamani, napiga cross inaingia yenyewe au inasababisha penalty. Sasa nataka nionyeshe kama bado naweza nikapiga cross ikafika golini. Na Mungu atanisaidia.
Mimi naitwa Askofu Robert Bundara, katibu mwenza kamati ya amani mkoa Mwanza na katibu wa Baraza la Makanisa ya Pentekosti mkoa wa Mwanza, lakini pia ni askofu wa kanisa la Tabernacle Gospel Church kanda ya Ziwa. Na napenda tu kuanza kuwapongeza BAKWATA kwa hatua nzuri ambayo wameifanya kuanzisha kombe la Mufti au BAKWATA kwa ajili ya kuadhimisha mwaka wao wa Kiislamu kwenye kalenda ya Kiislamu kwamba ni mwaka wao wanaoadhimisha. Kwa hiyo niwapongeze tu BAKWATA Mwanza kwa kazi kubwa waliofanya na Sheikh Kabeke kwa kuanzisha kombe hili la Mufti Zuberi Cup kufanyikia Mwanza, lakini pia wakati inafanyika walitualika kama kamati ya amani, na sisi kama kamati ya amani tumeweza kucheza pamoja na timu ya BAKWATA. Maana ndugu zetu Waislamu wa upande wa BAKWATA wanapokuwa na jambo na sisi tunaitwa, na sisi Wakristo tunapokuwa na jambo tunaitana, lakini mwishoni watatoa kikombe cha ushindi, lakini pia na ng'ombe mnyama kwa yule atakayekuwa mshindi. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi viongozi kama maaskofu kushiriki jambo hili, kuwapongeza wenzetu na kuwatia moyo, lakini tujue kwamba amani katika nchi yetu ya Tanzania wote tunaijenga kwa pamoja bila kujua kwamba huyu ni nani, huyu ni nani, maana wote ni watu wa Mungu. Watu ni wanene kweli kweli, mwingine anazunguka tu uwanjani, wakati mwingine hata mpira hajagusa, lakini ile kuzunguka uwanjani ukimbia tayari ni zoezi, na kisha toka na kuambia nimekuwa mwepesi na nasikia sasa hata jasho ilivyotoka, nasikia kabisa nimekuwa na afya nzuri. Kwa hiyo wengine katika kupitia haya hii Mufti Zuberi Cup, wengine ni mazoezi, yani kuimarisha miili yao. Sisi kama kamati ya amani na BAKWATA tunaamini kamati ya amani, tunasikia jina lenyewe amani, na Biblia inasema tafuteni kuwa na amani na watu wote na utakatifu, hakuna atakayemwona Mungu. Kuhusu kombe tunaamini kwamba tutachukua. Mara kwanza toka draw, naamini sasa hivi tukirudi tunawapiga bao. Tutashinda.